Mwezi wa kwanza mwaka huu nikaona nitafute watu nipangishe angalau watoto wangu waweze kwenda shule. Ni mimi nikatafuta sehemu ya kujihifadhi, lakini nikawa napata vitisho na simu mbalimbali kutoka kwa Mohamed Mustafa Yusufari akidai nyumba ni ya kwake na mume wangu alimuuzia. Akasema kwamba aliuziwa hii nyumba kwa milioni 262 aliuziwa, na akasema hadi picha zako zipo, na kwa sababu mimi nina hati huwezi kuipata hii nyumba kwa sababu mimi nikionyesha hati popote lazima wewe uondolewe. Na mimi nikasema mimi lazima nitadai haki yangu kwa sababu mimi sijai kuuzia nyumba na siku zote naishi hapa. Kwa hiyo akaenda kufata kule, nilikuwa nimefungua kesi za mirathi kwa ajili ya mambo ya mirathi. Akaenda kupeleka mawakili wake kule. Mawakili wake wakaambiwa hii kesi mnafungua, kama nyinyi mnadai mna hati na mmeipata kihalali, kwa nini msisubiri subiri huyu mama kama atagawa vitu, halafu huyu nyumba atakuwa hawezi kuiuza au kuigawa kwa sababu inasoma hati inawasomeni nyie. Kwa hiyo waka withdraw case. Mimi nilipoambiwa kutoka kule Temeke, nikaona bora sasa nifungue mimi kesi ya kudai hati yangu. Nikafungua kesi. Nimefungua kesi, huyo Mohamed hajawahi kuonekana, lakini akawa anatuma watu. Anatuma watu, anasema kama ninataka nyumba hii tuiuze mimi na yeye tugawane. Nikamwambia mimi nauzaje nyumba? Naiuzaje kwa sababu kama umeshabadilisha na hati na unasema mume wangu ulikusainia na kila kitu, wewe ndio unaweza kuuza, mimi nauzaje? Wamenisumbua sana. Mwisho wa siku ndio mimi nikasema wacha niende mahakamani tena kama mimi baada ya baba kuwa amekufa, ili mahakamani basi haki itendeke. Lakini hata mahakamani ninasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na ni mtu mzima. Hata mahakamani kiukweli nimesumbuka sana, kwa sababu kesi ilikuwa inaenda vizuri na mawakili walikuwa wanakuja hata kutoka Wizara ya Ardhi, lakini leo mnapoenda mara wanabadilisha hiki, mara tunaambia tokeni mwende mkafanye settlement. Tukienda anatuma watu wanatuambia kwamba kama nahitaji nyumba yangu, kwa sababu yeye ana hati, hakuna mtu anaweza akanisaidia chochote. Kama nahitaji nyumba yangu anaweza kuniuzia bilioni 3. Nikamwambia mimi bilioni 3 naitoa wapi? Mimi ni mjane na watoto 4, sina popote pa kwenda. Ni hapa nimeolewa, nimezaa watoto wangu hapa, ninaishi hapa, sina popote pa kwenda. Mara akasema sijui anataka nimpe hela sijui kiasi gani kufidia, kama milioni 200, sijui ifike 700. Nikasema kikweli sina kokote pa kupata pesa.